Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION pacha wa Mondi anahitaji atume ujumbe kidogo. Tunajua kwamba Diamond Platnumz amepatwa na pigo ambalo aliyekuwa mama wa watoto wake na ambaye ni mama wa watoto wake pia ameweza kupoteza mtu wa muhimu, na ametangaza pia kusafiri kutokea Tanzania kuelekea Afrika ya Kusini. Sasa nahitaji tusikie pacha wa Mondi anaongea nini kuhusiana na hilo swala ambalo limeweza kumkuta.
Kwanza hilo swala sio ameumia peke yake, hata mimi pia naumia, ninajisikia vibaya, maana Zari ni mwanamke ambaye mzuri, mpole, hana shida na mtu, msarabu, na mpaka Mondi akiangalia katika wanawake zake wote kampata Zari, hapo alikuwa amepata kitu kizuri ambacho cha kumsaidia hata kimawazo kupitia maisha yake, anaendelea mbele.
Sawa sawa.
Zari alipopata msiba najisikia vibaya na nasikia eti anataka kurudi nyumbani kwao. Sio mbaya, na imani hata akienda, Mungu akisaidia msiba ukiisha atarudi. Maana huku ni kwa mzazi mwenzake. Sasa hivi wako kimahusiano vile, sababu kimahusiano wapo toka zamani, hata kama watu walikuwa wanaongea eti wameachana, hapana, lakini bado walikuwa tu wanapendana. Sababu hawezi kumwambia mtu live eti bana mtu fulani nina mahusiano naye bado nampenda, hapana. Hiyo ni siri ya mtu mwenyewe katika nafsi yake. Hivyo.
Na kwa upande wako alipokuja Zari ulijisikiaje?
Alipokuja Zari mimi nilifurahi sana, na siku ile hapo airport nilikuwa nataka niende, lakini kuna baadhi ya kazi fulani ambayo nilikuwa naifanya ndio imekuwa imenibana kidogo.
Sawa sawa.
Katika kazi ambayo nilikuwa nafanya kuna wateja ambao walikuwa wanakuja wanataka kwenda harusini, kwa walikuwa wanataka huduma, kwa hiyo nikawa nahudumia, ndo nilishindwa kwenda, lakini ningeenda. Ila sio mbaya, kama Mungu alipanga tuonane, tutaonana tu. Hata na Mondi na mwenyewe Zari. Naomba tu Mungu, namtakia kila la heri, Mungu amtangulie kwa safari yake anayoenda huko, afike salama na akirudi arudi salama.
Okay.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.